Tujifunza somo nasema jifunze kusamehe hata kama umekosewa. Neno msamaha ni neno ambalo tumezoea kulisikia kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuna watu wanapitia kwenye wakati mgumu, kuna watu wameharibikiwa maisha yao, kuna watu wamefukuzwa kwenye kazi kwa sababu tu ya neno hili dogo, nisamehe. Ni sentensi ngumu kwamba mchungaji, wewe hujui tu. Yaani nawezaje mimi kumsamehe mtu aliyeweza kunikosea kwa yale yote aliyoweza kunitendea? Yaani ninawezaje? Wezaje? Ni rahisi kusema tu kwa sababu mchungaji hajakufika, lakini ukisoma Biblia na wewe ni mwana wa Mungu, utaanza kuelewa kwamba bila Mungu kutusamehe sisi wanadamu tusingeweza kupata ukombozi ambao tulionao huu. Kama Mungu alitusamehe, kama Mungu hadi leo anasamehe, mimi na wewe ni nani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ukianza tu kuisoma kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu alivyoumba dunia na vitu vyote vikawemo, akaona amweke mwanadamu ili awepo kwenye ile bustani ya Eden. Ajabu zaidi, Mungu alimpa taratibu zote za kuishi kwenye ile bustani ya Eden. Lakini huyu mwanadamu aliwekwa kwenye bustani ya Eden na Mungu, ilifika mahali akamkosea Mungu, akaenda kinyume na maagizo ambayo Mungu alimpa ya kuwemo kwenye ile bustani ya Eden. Mungu ikafika mahali anamuuliza Adam kwamba Adam uko wapi? Adam anasema niko uchi. Mungu anamwambia nani aliyekwambia kula tunda hilo? Anasema si huyu mwanamke ambaye umenipa. Ukisoma Biblia unaona majibishano kati ya Adam na Mungu, kati ya mke wa Adam na Mungu. Lakini unakuja kuona mwisho wake hakuna neno nisamehe ambalo Adam na mke wake walilitoa kwa Mungu. Hakuna nisamehe. Pengine neno hili lingetoka kwa Adam na Hawa, pengine wasingeweza kuondolewa kwenye bustani ya Eden. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 hapo. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo baada ya majibishano haya, baada ya kukosekana neno hili nisamehe, Mungu alichoamua kifanya ni kumuondoa Adam na Hawa eneo ambalo yeye aliwaweka, eneo ambalo aliwaweka wapate kila kitu kwenye eneo hilo, manake akaamua kuwaondoa. Ndio maana nazungumza hivi, kuna watu wametoka kwenye nafasi zao kwa sababu walikosea, kwa sababu walikosewa. Lakini pamoja na kwamba ulikosewa, lakini haukutaka kushuka. Pamoja na kwamba ulikosea, haukutaka kusema nisamehe. Kwa ukajikuta labda umetoka kwenye nafasi ulionayo, ukajikuta ulikuwa umeajiriwa, umefukuzwa kazi, ukajikuta vitu vyako vimeharibika kwa sababu ulikosekana neno tu hili dogo sana ambalo halikuondolei chochote. Tunaona hapa Mungu anaamua kumuondoa Adam na Hawa mahali ambapo alikuwa ameweka kwenye bustani Eden. Kwa nini? Ukisoma Biblia hakuna mahali ambapo Adam alikiri kwamba tumekosea. Hakuna mahali ambapo mke wake alikiri kwamba tumekosea. Kwa hiyo wakaamua kuondolewa kwenye bustani Eden. Jifunze kusamehe hata kama umekosewa. Ni ngumu kweli, hata kwangu mimi. Yaani ni ngumu kweli. Yaani umenikosea, alafu naanzaje tena mimi kushuka wakati umenikosea? Bwana apewe sifa sana. Ndio maana nasemaga hivi, ukiwa na muda wa kuomba na ukawa na muda wa kusoma Biblia, kuna mahali ambapo Mungu anakufundisha. Yaani haji mtu tu kukufundisha, ila Roho mwenyewe anakufundisha, alafu mwenyewe unatoka eneo lile unakuwa umepata darasa. Na lile darasa ambalo unakuwa umelipata, manake unaanza kuliapply kwenye maisha yako sasa, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekufundisha.